Yes, leo ni kivumbi kweli kweli, klabu bingwa barani Afrika, wananchi Young Africans wakiwa nyumbani dhidi ya Medeama. Ni kivumbi na jasho. Nyie leo mmeita GSM Day, si ndivyo? Medeama anatoka leo kwa Mkapa?
Pale hawezi kuchomoka kizembe kwa sababu sisi Young Africans, yes, ni moja kati ya timu ambayo ina uchu wa kupata ushindi leo. Kwa mechi itakuwa ni ngumu kwa pande zote mbili, lakini sisi unajua sisi ni wananchi. Yaani tukisema leo leo ndo leo, imeisha hiyo. Kwisha, hawezi kupona. Unajua ukiangalia kikosi cha Young Africa ambacho kipo ambacho kimechukua maandalizi takriban siku 3-4, yes, wachezaji wote wako katika hali ya juu sana. Kwa hiyo mchezo leo tunauendea kwenda kuzitafuta alama tatu.
Medeama akipotea potea sana anakula ngapi leo?
Kono la nyani. Yaani ni tano hiyo. Wanaelewa, unajua ukisema kono la nyani pale si tumesimika mnara. Yaani mnara ambao unasoma pale pale kwa Mkapa ni tano. Hiyo iko wazi, wala sio kitu cha kupinga, hata majirani wanaelewa. Show ya pale leo ni hatari. Hivi sister, wewe una Pacome Zouzoua, mumeona yule Pacome?
Hatari.
Moja kati ya wachezaji ambao wana maarifa, akili na maono. Kwenye timu yako ikiwa na mchezaji ambaye ana maarifa, akili na maono, Kanani mnaingia. Sasa uwepo wa Pacome Zouzoua leo kwa aina kwanza mimi nilizungumza naye asubuhi.
Wewe ulizungumza na Pacome?
Nilizungumza na Pacome.
Akasemaje?
Akaniambia, kijana wangu, piga uzi wewe njoo. Hapa dakika chache tu zijazo hapa na dandia ndege chapu shwa natua na moyo pale Imeisha hiyo.
Lupaso.
Yani pale sisi yani dakika 5 tu sisi tunaweza kuwasoma. Kuanzia 6-7 tunaanza. Wewe mwenyewe unaelewa. Yani sisi hapa kwenye viti vile viti vimewekwa tu kwa sababu ni kafu wao wameamua viti viwepo. Sisi wananchi hatujazoea kukaa. Dakika 2-3 tobo kanzu mpige kibao tumeamka. Tunarudi tunatulia dakika 2-3 imeita kati. Kwa hiyo bonge la game leo. Kwa hiyo si wananchi tumejipanga vyema, uhakika alama tatu tunaenda kuzichukua.
Nani unaona kabisa wanaenda kuingia kwenye nyavu za Medeama?
Leo hii yani wachezaji ambao wanaenda kuingia kwa kasi kuzichana zile nyavu, Max Mpia Nzengeli ataanza kufungua ukurasa wa magoli. Sasa baada ya Max kufungua, unajua ile ni mwanafunzi katika wale ambao wanafunzi wanapendwa, naye ni miongoni, ndio maana unamuona yule. Alafu hapa Afrika tumebahatika kuwa na wanafunzi hawa Max Mpia Nzengeli pamoja na bwana mdogo Petro Shalulilo ama Mamelodi Sundowns.
Nani na nani?
Kwa hiyo yeye akishazitanguliza zile nyavu, anafuata sasa mzee mkubwa, fundo wa mpira, yani ile ni TANESCO ile. Pacome Zouzoua anarindima kambani. Baada ya hapo namba 10 mgongoni, unajua ile ni Messi wa Afrika, Stephane Aziz Ki akifanya tu hivi vitasa vinaachia huko, ya tatu hiyo. Anarudi tena kwa mara nyingine Pacome Zouzoua kupiga la nne, tano na mwisho afunge yoyote. Kwa mfano ungependa nani afunge la tano?
Sasa hapo mimi sijui, nyie ndo mseme. Nani?
Wa kukamilisha la tano anajulikana. Unajua kuna mechi moja tulicheza na JKT Tanzania, mtangazaji anakuambia Max na yao waliomba milango ya JKT ikafunguka. Yaani maana yake ni mwanafunzi anarudi kwa mara nyingine, Max Mpia Nzengeli anakamilisha kono la nyani.
Ungekuwa Gamondi leo, first 11 yako ingesomekaje?
Mi ningeanza na eneo la goalkeeper Djigui Diarra, lakini right full back ningemchukua Yao Kouassi, upande wa kushoto Joyce Lomalisa Mtambala, waziri wa burudani, si unamuelewa? Mpira ukinata hapa hiyo imeisha. Masenta pale namweka Bakari Nondo pamoja na Yes Diki, lakini namba 6 namtumia Ali Diaucho, nambari 7 namweka Max Nzengeli, namba 8 Ali Diaucho, nambari 9 anasimama pale Kennedy Msonda, la 10 Stephane Aziz Ki, 11 Pacome Zouzoua.
Watani wenu kushinda jana 2-0, hii haiwapi pressure?
Haiwezi kutuathiri. Sasa unajua dada, mke wangu mimi serikali haiwezi kunipangia kumuonya. Yule ni mwanamke, afu jana ilikuwa ni mechi za utangulizi kama pambano la Karim Mandonga. Sasa leo hii sasa ndo game. Simuone wewe mwenyewe umetoka smart. Wewe mwenyewe unaelewa leo ni mtoko GSM. Yaani ni zama hapa. Kwa hiyo sisi ile wala haituathiri kwa sababu tunajua ilikuwa ni utangulizi, game yetu ndio ilikuwa inaandaliwa ichezwe leo. Yes.
Kila la heri.
Asante sana.
Wewe ni mnyama mwananchi?
Usinifananishe na vitu vya ajabu. Niangalie kuanzia chini mpaka juu. Unaweza kunifananisha na mwananchi? Mimi mwenye nchi, mimi ni mnyama.
We ni
Yaani mimi ni mnyama.
Jana mmempasua Mwarabu bao 2-0. Hii imekaaje?
Yaani tunasemaje?
Misso Misondo hapo walipigaje? Ndo tuwaulize wao tumepigaje? Hiyo ni kawaida yetu. Tulikuwa tunasikiliza kwenye maandiko wanasema ombeni mtapewa, tafuteni mtapata, bisheni mtafunguliwa. Hakika tumempata Benchika. Kwa hiyo kuja kwetu kwa Benchika ndo mambo mnayoyaona kama jana. Hapa ni mwanzo tu, yani ni mwendelezo. Hii gari ndo imeanza kuwaka, yani ikikolea mafuta. Hakika mtangazaji, ukija hapa utanitafuta. Mimi ni Mama Kibosho, utanitafuta. Ukija kwenye hili soko utanitafuta. Gari hii ndo kwanza imeanza, ndo mwendelezo wetu ndo huo.
Zile mbili za jana wamewasikia watani wanasema kama wanataka mechi hata sasa hivi mko tayari.
Yani sio kama tuko tayari. Kama wataweka misumari yao mbali, basi tupo tayari. Ili ujue kwamba wao ni watu wa misumari. Mpaka leo hii wanabaki wanasema tano tano. Hawa si tunawaita kibatari. Yaani wao ni kibatari kwa sababu wakiwa hapa ndani ndo unaona wanaanza kusema tano tano. Wakitoka nje wamezimika.
Leo namwombea nini mwananchi ashinde apigwe?
Maombi yao ya jana, yani hamna leo bila jana. Walichokiomba jana kwetu, basi ndo hicho hicho kifanyike kwao leo.
Medeama mchape bao ngapi?
Kawaida tu, hata kama kwa aibu moja tu, kikubwa pale ni pointi. Kwa hiyo si tunaomba sana, yani furaha yetu na Krismasi yetu tutaila pale Medeama itakavyomfanya mtu hamna. Ili wao wamezoea kucheza mpira mdomoni. Sisi mpira ni dakika 90. Wameziona 90 zetu, alhamdulillah. Ya kwao wao wabaki na yao.
Asante sana.
Haya, asante, nashukuru.
Mambo?
Poa, vipi?
Safi, unaitwa nani?
Brother K inaitwa.
Brother K yule wa Futui.
Sio Futui. Mimi sio Futui.
Ni shabiki wa timu gani?
Shabiki wa Young Africans.
Leo mna mechi dhidi ya Medeama.
Yeah.
Mnachomoka leo?
Sisi kama malengo yetu tayari tumeshafika. Malengo yetu ni kufika hatua ya makundi. Tumeshafika. Hapa leo tunaenda kuangalia burudani. Yaani ni bonus ya wachezaji, lakini na imani tutafuzu.
Makundi, lakini mnashika nafasi ya mwisho, mpo mkiani.
Sisi lengo letu kuu miaka 25 ya nyuma hatujafika ni makundi. Wao tumeshafuzu. Likitokea la kutokea tayari malengo yetu yamesha.
Mbona kama unaweka uoga hapo kwenye likitokea, umeamini timu yako?
Malengo ya klabu ni makundi. Lakini ushindi leo upo. Kama Simba amepasuka 5 kwa Mkapa, hawa vimba macho hata si watakula 9.
Wenyewe wanasema zile tano ni club bingwa, zile tano ni ligi kuu, huku ni club bingwa.
Wale ni wabovu, hamna cha ligi kuu wala nini. Tumekutana sisi na wao. Sio sisi na Kagera Sugar. Wao wenyewe. Tumekutana nao tukawapiga 5.
Kwa leo Medeama anapasuka ngapi?
Yaani tukimkosa sana ni 4.
We.
Lakini 5 tukimkosa sana ni 4 na boli inatembea kama kawaida.
Wanasema kwamba kuna baadhi ya wachezaji wenu ambao wamechoka choka, kina Max Nzengeli.
Nzengeli unamlinganisha na nani pale Simba sasa?
Nifananishe.
Nzengeli unaweza kumlinganisha na Kibu. Wale wachezaji wetu bado vijana, bado wana nguvu ya kupambana. Bado wanahitaji mafanikio. Sio kwao kina Boko tayari washalizika. Wewe huwezi kusema mchezaji wa Yanga amekosa. Kwanza tayari ushapata dhambi kusema mchezaji wa Yanga amechoka. Wale wachezaji bado wanahitaji mafanikio. Hawajachoka bado.
Nipe first 11 yako ungekuwa Gamondi.
Mimi ningeanza na Mdaka Mshale Diala. Alafu kushoto ningemweka Yao Yao Kouassi. Kulia angecheza kushoto Joyce Lomalisa. Namba pale 4 angekaa Dickson Job. Sentafu kaka mkuu Bakari Nondo Mwamnyeto. Alafu namba 6 ningemweka Mudathir Yahya, mzee wa kukaba hadi kivuli cha mtu. Alafu nambari 7 Max Nzengeli. Nambari 8 hadi Aucho leo yupo. Nambari 8 Aucho anamweka kwa sababu ya nini? Namba 9 Kennedy Musonda. 10 Pacome. 11 Aziz Ki.
Okay. Kila la heri.
Okay.